Mambo vipi mtazamaji wa The Bantu? Kama kawaida hii ni Bantu Updates na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mzee wa miaka 50 aitwaye Daniel Piniel, mkazi wa Sokontu wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali baada ya kudaiwa kuachiwa huru na jeshi la polisi mkoani humo siku chache tangu akamatwe kwa kosa la kuwalawiti watoto zaidi ya 6. Akizungumza na waandishi wa habari, mzee huyo amekiri kufanya vitendo hivyo huku akikiri kuwarubuni baadhi ya watoto kumwingilia kinyume na maumbile na kumshika sehemu zake za siri. Alipohojiwa kuhusu familia yake, Bwana Piniel alidai ana mke na watoto 6 na ya kwamba yeye ni mlinzi wa shule iliyo katika eneo la tukio, jambo lililofanya baadhi ya wananchi kuamini kuwa huenda idadi ya watoto waliofanyiwa vitendo hivyo inaweza kuwa zaidi ya iliyotajwa. Baadhi ya watoto waliohojiwa na waandishi wa habari walidai kuwa mzee huyo huwaambia wamuite majina kama my friend au mzungu wa mama, huku akiwarubuni kwa kuwapa pesa au pipi. Mzee huyo anadaiwa kukamatwa na polisi mnamo tarehe 20 Agosti mwaka 2024 na baada ya kukaa wiki moja kituo cha polisi alidhaminiwa na kutoka nje kwa dhamana,
Jina langu mimi naitwa Daniel Piniel. Nikilala wananiwekea hiyo dudu lao. Watoto wako kama watoto 6 hivi. Alafu wako kama watoto 6, ilikuwa nikilala tu wananiwekea. Ilikuwa mimi ninakaa naongea nao, alafu nawaambia mimi ndio nahitaji wanifanyie hivyo. Kwa mtoto ambaye nimemvuzisha sigara ambayo alikuwa anatumia ni mtoto mmoja. Mtoto mmoja tu. Kwanza alikuwa amenyanyua kipisi, nikamwambia usiguse, usivute. Hiyo tabia sikuanza muda mrefu sana. Hapana. Nilianza kuwa karibu na wale watoto. Ilikuwa nakuwa karibu nao, nawachezea na nini, na wao wananichezea. Nilikuwa nawachezea. Ile ilikuwa nimeacha kwa sababu nimekuja kushuka hiyo chumba. Kipindi kile nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, ikawa ilikuwa nikasema namna kubadilisha nguo, nikachukua hiyo chumba. Sikuwa nimechukua kwa lengo mbaya. Nao mke na watoto 6.
jambo ambalo wananchi wa eneo hilo hawajaridhika nalo.
Mimi naitwa Modesta Tuji. Nilimkuta huyu mzee alikuja, huyo mtoto alikuja siku ya Jumapili, akamwambia ingia ndani. Alivyomwambia ingia ndani, akafunga mlango. Alivyofunga mlango, mimi roho ikaanza kuuma, nasema huyu mzee anamfanyaje mtoto? Nikasubiri mtoto akatoka. Mtoto alivyotoka nikamkimbilia, nikamuuliza, wewe ulikuwa unafanya nini na huyu babu? Huyo mtoto akaniambia, huyu mzee ananiambiaga nije siku ya Jumapili, akaniambia.